Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh?
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
I am not therapist.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Sema ameni kubwa.
Amen.
Nifungulie kitabu kile cha Mathayo sura ya 4. Mathayo mtakatifu sura ya 4. Mathayo mtakatifu sura ya 4. Mathayo mtakatifu sura ya 4. Tukianza ule mstari wa 8 tutaendelea nao mpaka ule mstari wa 11. Karibu.
Mathayo 4:8 mpaka 11 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sema narejeza njia zangu za kukalia. Lazima na watoto nao wajue namna ya kumwabudu Yesu. Sema ameni kubwa.
Amina.
Leo dunia haimjui shetani ni nani, Mungu ni nani. Ngoja nirudie. Dunia ya leo watu wanashindwa kujua shetani ni wa namna gani, Mungu ni wa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu ya kutofautisha vitu vya msingi. Shetani na Mungu aliye hai wametofautiana sana, wala hawajawahi kukaribiana katika viwango vyao na katika namna zao.
Amina.
Ngoja nirudie. Shetani na Mungu aliye hai hawajawahi kufanana kwenye viwango vyao, wametofautiana sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Sasa ninakupa siri hii. Hakuna mahali popote ukisoma kwenye Biblia, tukianza na Yesu mwenyewe, ambapo Mungu aliwahi kujisifia mali. Hakuna. Ila masaa 24 shetani anajisifia mali.
Ndio.
Hii ni vitu viwili tofauti. Ndio maana leo hii tuna Wakristo wengi sana wanaosema nitapata nini kwa Mungu, sio nitamfanyia nini Mungu. Yaani hapo utajua kwamba kuna shetani au kuna Mungu kwenye moyo wako.
Ndio.
Nirudie nisirudie?
Rudia.
Nirudie nisirudie?
Rudia.
Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Kiwango cha mtu kumjua Mungu anayemwabudu ni kiwango cha mtu kutambua anatakiwa amfanyie nini Mungu anayemwabudu.
Amina.
Kiwango cha uchanga ni kiwango cha kutambua Mungu wewe anakutendea nini. Kiwango cha kukua ni kutambua wewe unamtendea nini Mungu. Ndio maana ukiambiwa acha dhambi, acha maovu, manake pale unamtendea Mungu.
Yesu atukuzwe. Mimi Mungu kwangu namaanisha Yesu.
Amina.
Kwangu mimi Mungu namaanisha Yesu.
Amen.
Kwetu kwenye madhabahu ya uzima na amani, kwetu Mungu ni Yesu Kristo.
Amen.
Niliweke hilo sawa, ili anaposema Mungu ieleweke ni Mungu yupi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona shetani alimwonyesha Yesu miliki zote za ulimwengu, fahari yake, kila kitu, magari, gorofa, mali, kila kitu akamwonyesha. Afa akamwambia ukinisujudu nakupa hizi mali.
Ndio.
Wanaoenda kwa waganga wanatoa kafara watoto wao, wazazi wao, wanatafuta mali, wanatafuta kumiliki mali.
Ndio. Ndio.
Ndio maana leo hii washirikina na wachawi ni wengi sana. Kwa nini wengi sana? Kwa sababu watafuta mali ni wengi sana. Kwa wengine wanatafuta mali kwa kutoa kafara, wengine wanatafuta mali kwa kujiunga na mashirika ya kishetani. Mashirika ya kishetani yapo ya kujiunga, mtu anajiunga kabisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa mfano neno fulani ambalo limezoeleka sana, kila anayefanikiwa utasikia Freemason, Freemason. Imekuwa kama kawimbo. Wengine wanasema Freemason hata hawajui maana yake. Freemason kwa Kiswahili wanasema mjenzi huru. Mjenzi huru. Halo?
Amen.
Halo? Lakini pia jambo lingine la msingi sana, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Freemason ni shirika ambalo lina wanachama na watu wanajiunga kabisa na wanafanya ibada zao. Umeelewa? Kwa mtu hawezi kuwa Freemason bila kujiunga kuwa mwanachama wa hizo Freemason, na wana alama zao, wana vitu vyao, wana nembo zao, wana kila kitu chao. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Lakini Freemason namba moja ni mtu ambaye hana Yesu. Huyo ni Freemason namba moja. Yaani maana yake ni mtu anayejenga kwa miungu mingine bila kujenga kwa Yesu Kristo.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa. Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Sasa viwango vya kuabudu. Mungu yeyote anakuwa na nguvu pale anapoabudiwa.
Ndio.
Ngoja nirudie.
Amina.
Mungu yeyote anakuwa na nguvu pale anapoabudiwa.
Amina.
Hakuna Mungu bila kuabudiwa. Ndio maana na wewe unatakiwa ujue viwango vya kumwabudu Mungu wako. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Neno Mungu maana yake kuabudiwa. Hata tofali inaweza likawa Mungu. Mti unaweza kuwa Mungu. Mbao inaweza kuwa Mungu. Ni kile kinachoabudiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana kwenye ibada za kimizimu wengine walikuwa wanaabudu kwenye miti, wanatambika kwenye miti.
Amen.
Ni Mungu, ni mti, ni Mungu. Nilipokuwa nasafiri mahali fulani, dereva na kondakta wakaongea, kuna njia fulani ukiwa unatoka Tabora unakuja Mwanza au unakuja Shinyanga, hapo katikati hapo kuna mahali wa madivert barabara, yani eneo ambalo lami kawaida ukikuta barabara imepinda kona, maana yake barabara huwa inakwepa milima au milima inasawazishwa ili kutengeneza barabara ya njia ya magari. Lakini pale ni katikati ya mji, lakini barabara imepinda. Wakasema story sasa ya dereva na conductor, maana wao ndio wanajua mambo ya barabara. Wanasema unaona hii barabara ina divert hivi, kuna mti hapo. Huo mti wakati wanajenga barabara walitaka kuungoa, ikashindikana. Ule ni mti wa kimizimu, ikabidi wauache, wakwepeshe, wajenge barabara sehemu nyingine, wakaacha ule mti pale. Kwa hiyo ni kweli ile eneo, sikumbuki ni staji eneo gani, lakini liko pale. Yaani ukifika una divert kwanza, ule mti uko pale katikati, afu ndo unaenda. Utafikiri roundabout, lakini sio roundabout. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Walishindwa kung'oa ule mti. Na miaka ya nyuma mnakumbuka, si ulikuwa ni Mwanza mkoa gani ule?
Greda lienda kung'oa mti, mti unang'olewa unarudi. Mti unang'olewa unarudi wenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo kuna Mungu miti. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Alafu kuna Mungu makaburi. Kuna Mungu nini?
Makaburi.
Haujasema amen wewe. Unaposema amen unamwambia amen Yesu. Amen.
Amen.
Kuna Mungu makaburi. Ndio maana kuna wengine wanazikwa mahali pamoja na ile eneo linazungushiwa ili iwe sehemu ya kuabudu na kumbukumbu. Sasa huko nisiende sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Lakini kumbuka ya kwamba kuabudu ni kitu Mungu ni kitu kinachoabudiwa.
Ndio.
Huwezi ukasema wewe ni wa Yesu, lazima ujue viwango vya kumwabudu Yesu wako.
Amen.
Sasa turudi kwa Yesu wetu.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amina.
Okay, ngoja nigonge mahali ambapo watu wengi wanapapenda na wengi huwa wanajipa ujasiri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hasa Wakristo. Nazungumza sana na Wakristo. Hapa nazungumza na wale wanaojiita Wakristo au walio Wakristo. Ndo na hao ndo na shida nao sana, wanaitwa Wakristo. Kwa mfano, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Uliambiwa ufanye kazi ila usiabudu kazi ya mikono yako. Hivi vitu viwili tofauti. Nirudia nisirudia? Yaani Mungu aliyekuabudu wewe alikuelekeza ufanye kazi ili aibariki kazi yako ujipatie nini? Kipato. Lakini Mungu hakukuagiza uabudu kazi ya mikono yako. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Leo hii unakuta mtu anasema mimi siendi, siwezi kwenda kanisani, siwezi kwenda madhabahuni, nafungaje duka langu? Hilo duka ni Mungu kwako. Na kwa sababu hilo duka ni Mungu kwako, hutamuona Mungu wa kweli kwenye maisha yako.
Ndio.
Unaweza kupata pesa, unaweza kupata mali, lakini huna Mungu. Kwa sababu hujamwabudu Mungu kwa kweli.
Amina.
Kuabudu.
Ndio.
Na watu wengi waliookoka hapo ndo wamebanwa. Kuna watu fulani wana dini yao. Sitaki kutaja dini yao, maana sio dini yetu. Kawatafute ni watu gani? Kawatafute. Wale watu ikifika muda wa kuabudu, anafunga duka, anafunga duka lake, anaenda kuabudu. Mkristo anawahi ibada ya saa 12 ili saa 2 asubuhi amefungua duka lake. Sio kama mnaelewa tofauti hapo.
Ndio.
Tena anachelewa kufungua duka na mchana anafunga duka, na jioni hajaingia vizuri kawahi kufunga duka. Mkristo akiwa na duka anauza, anaamka saa 10 asubuhi amefungua duka. Akienda kanisani kaacha mtoto wake anauza duka. Akienda kaacha mke anauza duka. Na watauza duka mpaka saa 7 usiku. Tena watasema ili biashara inoge lazima uweke sigara, lazima uweke pombe. Ndo mchele utauzika. Ndo mafuta kupikia atauzika. Yaani bila kuweka sigara, bila kuweka pombe, biashara haitauzika. Yesu atusaidie.
Amina.
Sisi tunajiona werevu sana wa Kristo. Lakini kuna kitu nataka nikwambie cha ajabu, na wewe katafakari. Kila mahali unapoona kuna bar, kuna klabu. Kila mahali unapoona kuna klabu, kuna bar. Yaani hasa mahali palipo na pombe ni pa Mkristo. Ukisikia tu disco, pombe mpaka machangudo anaenda, ni ya Mkristo. Sasa sio nani amefungwa zaidi?
Ndio.
Hakuna hicho kitu huwa kinaniuzi sana. Why? Kwa nini baa zote ndio zile za Wakristo? Kwa nini restaurant nzuri ya chapati, maandazi, half cake?
Wakristo wengi hawezi kuuza duka bila bia. Hawezi, sio wote, nasema wengi, kuna tofauti ya wengi na wote.
Ndio.
Wakristo wengi hawawezi kuuza duka bila sigara, bila bia. Anakwambia biashara haitatoka. Lakini wenzetu wanapika chakula na biashara inatoka.
Ndio.
Hapo nimegonga kwetu leo.
Kabisa.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amina.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Na yuko tayari muda wake ukifika afunge duka akaabudu.
Ndio.
Mungu gani anamwabudu atajua yeye, lakini anafunga duka. Mkristo hawezi kufunga duka. Ndio maana Wakristo wengi wanapenda ibada ya saa 12 ili saa 1 amefungua duka.
Amen.
Kama huwezi kutoa muda, kama huwezi kutoa muda kwa Mungu wako, alafu unataka akuokoe, unataka akuokoe kwa njia gani? Nguvu iliyopo kwenye wokovu ni kuabudu.
Amina.
Tunataka miujiza, tunataka baraka, tunataka kufunguliwa, tunataka watu wetu wabarikiwe, unataka kupata kazi, ni jambo jema kabisa. Lakini number 1 ni kuabudu.
Amina.
Muulize mwenzako, wewe kwenye maisha yako unapata nafasi ya kuabudu? Halo? Unapata nafasi ya kuabudu? Shetani alijisifia mali, Yesu alijisifia kuabudu. Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Shetani alijisifia mali, Yesu alijisifia kuabudu.
Ndio. Amina.
Ndio maana hata kwenye ndoa yako, hata kwenye ndoa, Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana Yesu, mume mwema hutoka kwa Bwana Yesu.
Amina.
Maana yake hapo ni kuabudu.
Amen. Ndio.
Haujasema amen.
Amina.
Haujasema amen.
Amen.
Haujasema amen.
Amina.
Sasa naomba uchukue kalamu yako uorodhesha vitu hivi, vitakusaidia. Lakini ngoja nikupe mistari miwili itakayokusaidia katika eneo la Mungu kuabudu. Naomba ili somo nifundishe kidogo kwa muda mrefu kuliko neno kuu, kwa sababu neno kuu linaenda kwenye maombezi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nifungulie Matendo sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ya 17. Mstari wa 22 hadi ule wa 23, utaona pale Paulo aliwakuta watu kuna mahali wanaabudu. Akawauliza, mnajua Mungu unayemwabudu? Wakasema hawajui. Leo hii ni rahisi sana mwambie mtu unamwabudu Mungu gani? Hajui. Atakwambia mimi naabudu Mungu aliumba miti, bahari, ameweka na ziwa Victoria, ndio namwabudu. Unaabudu Mungu yupi? Yaani, okay, kiufupi, yaani wewe una jina uliyeumbwa, alafu aliyekuumba hana jina. Maana watu wengi ukimwambia Mungu jina lake ni nani, hajui. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wewe una jina. Hamisi, Joni, Mariamu, Eliza. Wewe una jina. Alafu Mungu unayemwabudu unasema hana nini?
Hana jina.
Wakristo wanasema Mungu Baba. Sasa Mungu Baba jina lake nani? Tuambie jina basi. Haya, Mungu Mwana nani? Haya, kama Mungu Mwana najua wengi watajibu watasema Yesu. Haya, tupe na jina la Mungu Baba. Sasa wewe anakuwaje Mungu asiyekuwa na jina? Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Bwana Yesu Kristo ndo Mungu mkuu.
Amen.
Nisome pale,
Matendo 17:22-23 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, Katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Unaona, kutafakari sana nini?
Mambo ya dini.
Sema nakataa roho ya dini.
Nakataa roho ya dini.
Nataka roho ya Yesu.
Nataka roho ya Yesu.
Hivi ni vitu tofauti. Kuna mtu anataka roho ya Yesu, kuna mtu anataka roho ya dini. Paulo anawaambia, je, kwa nini natafakari sana mambo ya dini? Endelea.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiria habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Powerful. Na mimi kuhani Kifaru nimewaletea habari njema ya kumwabudu Mungu tunayemjua.
Amen.
Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Kama huyo Mungu mjui, basi tafuta Mungu anayeleta uzima, tafuta Mungu anayeleta amani.
Amen.
Yuko Mungu anayeleta uzima. Ukiwa na ugonjwa unaombewa, unapona.
Amen.
Unapona.
Amina.
Ukiwa na pepo ukiombewa, unatolewa pepo.
Amen.
Upigiwi ramli, haupigiwi mangoma.
Ndio.
Anasema haya haya limepanda, limepanda. Sio limepanda, tunalitoa.
Amen.
Haujasema amen kubwa wewe.
Amen.
Wengine wanapandisha mpaka majini, wanapandisha mpaka mizimu ya kwao, na zimu linasema nataka bia mbili, nataka bia mbili. Leteni haraka, leteni haraka bia mbili. Yaani mzimu unataka bia mbili. Unakunywa bia mbili, unasema haya nimetulia, sitarudia, sitamfunga tena, amepiga bia mbili. Sisi hatuna hiyo. Hatulipi bia, tunalikemea linatoka kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako kwa Yesu ni raha.
Kwa Yesu ni raha.
Mwambie tena kwa Yesu ni raha.
Kwa Yesu ni raha.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ndio maana tukiwa kwenye mambo ya kijamii kule tunasema Mungu awabariki, Mungu awafanye nini, Mungu maana yake nini? Unakubaliana na Mungu wa kila mmoja. Ila ukiwaambia Bwana Yesu akubariki, sasa huyu sio wa kwetu. Si kama nanielewa sawa sawa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Ndio maana mganga wa kienyeji, watu wengi wanachanganyikiwa. Mganga wa kienyeji anakuchanja, anakupa dawa, alafu mwishoni anasema mimi nimekupa hizi dawa, Mungu atakusaidia. Anafurahi, anasema yule mganga ni mzuri sana, maana amesema Mungu atanisaidia. Kumbe anazungumzia Mungu aliyempa uganga. Kumbe anazungumzia Mungu wa tunguli za mababu zao. Mganga akishakupa dawa afu akasema Yesu atakusaidia, dawa zime expire tayari. Ila akikupa dawa akakwambia Mungu atakusaidia, kweli dawa zinaenda kufanya kazi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kuna mahali watu wanasemaga wanaabudu wanaitwa Wakristo. Si watu gani kawatafute. Wanaabudu wanasema nao ni Wakristo, lakini ibada zao ni marufuku kukemea. Mnasema tu hili ndio neno la Bwana, fungua mioyo, tunaenda. Amen. Hakuna kukemea. Yaani wewe hata kama ni mgeni ukikaribisha tunasema navunja kwa jina Yesu, anasema hapana, hii sio ya kwetu, ondoa. Hii sio ya kwetu, ondoa. Tena wanasema hapa hatuvunjaki. Wanakwambia hapa hatuvunjaki. Sisi hapa tu huwa tunavunja. Sisi hapa huwa tunakemea wachawi. Sisi hapa huwa tunakemea nguvu za giza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengine tunapokemea wachawi wanasema sasa mchawi ametoka wapi? Mchawi ametoka wapi? Ngoja uende hospitali unaambiwa una kansa alafu hujui umeipataje. Wakati unakulaga maharage na maandazi. Lazima saa nyingine wewe una akili timamu. Wewe unaambiwa una kansa, unakubalije? Kwani unakulaga misumari?
Unakulaga maandazi kama wengine, unakulaga wali kama wengine. Inakuwaje hao wanakula wali hawana kansa, wewe upate kansa? Sema shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Sema shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Kuna wanawake ni wajawazito, wanaenda hospitali, anaambiwa wewe ni kweli ni mjamzito, lakini mimba imetunga nje ya kizazi. Jamani, maana huyu mwanaume ndo alipindisha kona ikaenda nje ya kizazi. Huyo ni shetani, sio mwanaume. Huyo ni nani?
Ni shetani.
Mimba inakuwaje nje ya kizazi?
Hapo sasa.
Na ulizaliwa kama wanawake wengine. Tukikwambia kuna wachawi unagoma. Unaambia moyo umetoboka, naye imetoboa, naye imegonga na msumari katoboa. Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe. Bora uchukie wachawi ili wanapokuloga wakuwezi, kuliko usiwachukie wachawi wakikuloga hujui. Hizi sentensi mbili tofauti.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Waraka wa pili wa Thesalonike 2 mstari wa 4, nisomee pale. Nisomee pale. Kuna watu wanaabudu Januari mpaka Disemba na wako wengi na suti kuliko ya kuhani, lakini hawakemeagi mapepo, hawakemei wachawi, hawakemei magonjwa. Wanasema tu Musa aliwatoa wana wa Israeli akawavusha bahari ya Shamu, na sisi Mungu atatuvusha. Amen. Nendeni nyumbani mwa Bwana. Hapana, lazima tujue na sisi tunavukaje. Na sisi lazima tujue tunavukaje. Nisomee pale, Nisomee pale.
Waraka wa pili wa Thesalonike sura ya 2 mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
Mpingamizi. Mungu ama kuabudiwa. Endelea.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu ya Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Sikiliza hilo neno. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ama kuabudiwa. Sema amen.
Amen.
Kila kanisa lina Mungu, ila ni Mungu yupi hilo ndo fumbo. Ila fumbo hilo mimi nimelifumbua. Mungu kwetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Mungu kwetu ni Yesu Kristo.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Aya, viwango vya kuabudu. Sasa hapa ndo nataka niende haraka haraka. Ikiwezekana mimi nafikiri tusome mistari, andika mistari. Kiwango cha kwanza cha kuabudu ni kulipa utukufu jina la Bwana Yesu. Unapoabudu lazima uwe kwenye madhabahu inayolipa utukufu jina la nani? La Bwana Yesu.
La Bwana Yesu.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Ile Zaburi 29 mstari wa 2. Zaburi 29 mstari wa 2. Au unaweza kusoma haraka haraka. Twende. Kuna vitu kama 7 8 hivi vya muhimu, viwango vya kuabudu. Zaburi 29 mstari ule wa 2. Zaburi 29 mstari ule wa 2. Haujasoma? Soma. Ndio maana nimesema unaweza kwenda haraka.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mpeni Bwana Yesu utukufu kwa jina lake.
Soma vizuri.
Mpeni Bwana Yesu utukufu kwa jina lake.
Safi.
Mwabuduni Bwana Yesu kwa uzuri na utakatifu.
Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jambo la kwanza ni kuleta utukufu wa jina la Yesu. Jambo la pili ni kumwabudu kwa uzuri wa utakatifu. Sio utakatifu wa nje tu, na utakatifu wa ndani, ambao wanasikiliza neno.
Amina.
Sema amen kubwa. Namba 3, mje madhabahuni, kuja madhabahuni. Yohana 4:21. Hebu soma hapa, nataka nipafafanue. Huwezi kumwabudu Yesu. Unasema nampenda Yesu, unaomba chumbani kwako, unaomba kwenye biashara yako, Unaomba kwenye ofisi yako. Ile ni eneo la ofisi. Unatakiwa kuja madhabahuni. Ndio maana hata sisi tuna ofisi na tunaendelea kujenga ofisi, lakini madhabahu tunayo. Lazima uje madhabahuni.
Amen.
Kwenye madhabahu ndio kiini au kitovu cha maisha ya wokovu wetu. Sema ameni kubwa.
Amen.
Soma Yohana 4:21, alafu kuna kitu nataka nikigonge hapo. Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yesu akamwambia, Mama, unasadiki?
Akamwambia, mama, unasadiki?
Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Hamtaenda kwenye mlima
wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Kaa. Kuna watu kuabudu kwao wanabidi waende wapi? Wengine waende wapi? Sasa Wakristo wengi wanaendaga kuomba kwenye milima. Alafu tafsiri ya milima, unajua watu wengi hawajaelewa. Tafsiri ya mlima maana yake ni madhabahu. Yaani tafsiri ya kwanza, unaposema naenda mlimani kumwabudu au kuomba, maana yake unaenda madhabahuni. Alafu tafsiri nyingine wengi hawajui. Kwa nini nafikiri tumepainua hapa, mimi niko juu juu? Huu ni mlima. Lakini ni mlima na watu wengi hawajui. Unapokuwa kwenye maombi yako maalum, njoo madhabahuni. Huu ndo mlima Yesu amekupa.
Amina.
Njoo ukeshe, njoo. Tuko pamoja?
Amina.
Kuna watu wanasema, ukitaka Mungu akubariki nenda Yerusalemu. Yerusalemu imeshashuka, iko kwetu hapa. Haujasema amen kubwa. Unataka kukutana na Mungu, nenda mlimani. Unasafiri, unaweza kutafuta milima. Madhabahu ni mlima wako.
Amina.
Madhabahu ni mlima wako.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Lakini jambo la ngapi? La tano. Jambo la nne, unapoabudu mletee Yesu sadaka.
Ndio.
Kuna watu hawaamini kwamba kuabudu ni kutoa sadaka. Wanafikiri kutoa sadaka ni sera ya watumishi, labda wanataka viatu, wanataka suti. Hawajui kwamba kutoa sadaka ni kanuni ya kuabudu unamwabudu Yesu Kristo. Na sadaka inapelekwa madhabahuni. Sadaka inapelekwa wapi?
Madhabahuni.
Kwa hiyo kuleta sadaka ni sehemu ya kuabudu. Waraka wa kwanza wa Nyakati sura ya 16 mstari wa 29. Nisome pale. Waraka wa kwanza wa Nyakati sura ya 16 mstari wa 29. Nisome pale. Utaona pale. Mwabuduni, leteni sadaka. Huwezi kuabudu hutaki kumtolea Yesu sadaka. Na unasema mimi nimetoka kumwabudu Yesu, nimetoka kanisani. Sadaka ni sehemu ya kuabudu. Alafu wengi hawajui hili. Wanafikiri sadaka ni sera ya kanisa. Sadaka ni kuabudu. Mtu anayemwabudu Yesu lazima mtolee Yesu sadaka. Jamani, tuko pamoja? Nisome pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Mpeni Bwana Yesu utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana Yesu kwa uzuri wa utakatifu.
Leteni sadaka mbele zake, mwabuduni. Manake huwezi kuabudu bila kuleta sadaka. Mwambie mwenzako huwezi kuabudu bila kuleta sadaka.
Amina.
Angalia hapo, hata mdomo umegoma kuongea. Nasema hivi, mwambie tena mwenzako huwezi kuabudu bila kuleta sadaka.
Huwezi kuabudu bila kuleta sadaka.
Bwana Yesu atukuzwe. Mweze mwenzako, wewe leo una sadaka? Utasikia nina maombi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unataka Yesu akubariki, lakini hutaki kumbariki Yesu aliye unayemwabudu. Unataka Yesu akupe vitu, lakini hutaki kutoa vitu kwa Yesu. Unachopanda ndicho unacho.
Kuna watu wengi wanapenda awe milionea wakati hata 10,000 hajawahi kutoka kanisani. Lakini anataka kuwa nani?
Milionea.
Unataka kuwa mwizi. Bwana huyo ni mwizi huyo. Wewe unakuwaje milionea wakati Mungu unayemwabudu hujawahi kumpa hata 10,000? Alafu unakuwa milionea. Wewe ni jambazi. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa. Ulimpa Yesu malaki, unataka Yesu akupandishe viwango uwe milionea.
Amen.
Ulimpa Yesu milioni, unataka kupanda viwango uwe bilionea.
Amen.
Unachopanda ndicho unachovuna.
Vuna.
Ndio maana viwango vingi vya watu vinachezega hapo hapo. Mafanikio ya watu wengi yanacheza hapo hapo. Kwa sababu ndio kiwango chako wewe. Unamtolea Yesu jero, unamtolea Yesu buku. Kwa hiyo utakuwa unapataka tu 10,000, 20,000, ukizidi sana 50,000. Kwa sababu ndio kiwango chako. Unachopanda ndicho unachovuna. Na hata ukipata hela nyingi zitaporomoka mpaka ibaki 50,000. Kwa sababu ndio kiwango chako. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa. Ukitaka Yesu akubariki zaidi, nawe pia badilika kwenye eneo la utoaji wako ili Yesu akubariki zaidi. Sasa leo sifundishi utoaji, na kufundisha kwamba unapomwabudu Yesu ulete sadaka. Tunaenda namba ngapi tena? Namba 5, viwango vya kuabudu mojawapo ni kutoa shukrani. Jifunze kumshukuru Yesu. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 3. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 3. Uwe mtu wa kushukuru. Uwe mtu wa shukurani. Kuna watu wanajua kulalamika tu, hawajui kushukuru. Amepata kazi, hashukuru. Bado anasema ile kazi hela yenyewe ndogo. Wewe si ulikuwa una kazi kabisa? Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Uwe na tabia ya kushukuru. Kwa sababu mtu mwenye tabia ya kushukuru ataongezewa zaidi. Ataongezewa zaidi.
Zaidi.
Uwe na tabia, mwenzako, uwe na tabia ya kushukuru.
Uwe na tabia ya kushukuru.
Usiwe na tabia ya kulalamika tu na kunungunika tu. Yaani kuna watu ambao yani wao kwenye maisha yao ni kulalamika, ni kunungunika. Yaani yeye hamnaga kizuri kwake. Ale samaki ashukuru, ale maharage ashukuru, ale kisamvu ashukuru, ale mlenda ashukuru, umpe nyama ashukuru. Hebu mwambie mwenzako uwe na moyo wa shukrani wewe.
Uwe na moyo wa shukrani.
Ndio maana uwe makini sana hapa unaposaidia ndugu. Ndugu unaweza kumsaidia kabisa na akasema huyu jamaa amenisaidia lakini stuli hajaninunulia. Yaani unaweza ukamsaidia vitu vingi lakini akakudai stuli hujanunua. Stuli. Akakudai hujanunua meza na umeshamsaidia. Ili nataka niligonge hapa. Kama kuna watu hawana shukurani kwenye kusaidiwa ni ndugu namba 1. Ndio wanaposaidia ndugu uwe makini. Ndio maana saa nyingine bora usaidie ya Yesu ili Yesu akukumbuke akubariki.
Amen.
Lakini ukisaidia ndugu wanaona ni haki yao. Unajua ndugu wanaona ni haki yetu huyu kaka yetu kutusaidia. Ni haki yetu huyu dada yetu kutusaidia. Ni haki yetu. Mimi ndo mamake mdogo, ni haki. Sasa ile neno haki yangu anajihesabia haki. Kwa kila unachokifanya anaona hujafanya. Ila sisi kwa Yesu unatupa buku hapa jero, unasema Mungu akubariki, Yesu akuinue. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ukifanya kazi ya Yesu mpaka kuna wakati kuhani anafunga anaomba kwa ajili yako, Yesu mkumbuke huyu.
Lakini ndugu wao washukuru. Hata wewe usiwe na tabia kulaumu ndugu zako. Hata kuna ndugu yangu mmoja hata anisaidii. Aise wewe, acha hiyo tabia. Acha hiyo tabia. Naona ameni zimekuwa nne. Mwambie mwenzako acha hiyo tabia ya kupenda kusaidiwa na ndugu. Yaani wewe kila siku utakuwa mtu wa kulalamika tu. Yaani yule mjomba wangu ndiye alikuwa ananiangalia tu. Anajua nimeishiwa kodi, hata anitumii wewe. Na yeye wewe mjomba ana majukumu yake. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Unakuta saa nyingine mtoto amemaliza chuo tu ndo anaanza maisha. Yaani amemaliza tu chuo anaanza maisha. Yaani anatakiwa sasa ndo wengine sasa ndo wanatakiwa ajenge hadi nyumba ya wazazi ajenge. Wengine sasa anatakiwa sio afanye hichi, afanye kile.